Pogo.
Unaendelea kusikiliza Uhondo na hiyo ni TUPOGO ya Ommy Dimpoz. Uzuri mwenyewe yupogo hapa.
Na yeye yupogo tu.
Yupogo.
Nasi
Bado nipo, nipogo,
Uh-huh.
ah ah.
bado nipo, na uondo nayo ipogo,
Ipogo.
Ehe.
bado ipo.
Bado ipogo.
Ipogo.
Ah.
Makofi tafadhali.
Haya, leo mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri.
Okay, tuko na Ommy Dimpoz. Ulikuwa ukitusimulia huu wimbo wakati mnautengeneza.
Mhm.
Yeah.
Tusimulie vile vile ulivyotusimulia sisi. Sasa msimulie huyo anayetusikiliza.
Anayekusikiliza hivi sasa.
Maana ile ilikuwa nje ya mic.
Ya nilikuwa nasema hapa wakati umeiplay nyimbo nimeiona kama mpya tena.
Ndio, ndio.
Na unajua kweli ukifanya kitu kizuri kitadumu.
Ndio.
Na kumbuka ni ngumu sana nyimbo kuhit bila video.
Mhm.
Naam.
Umeelewa? Sasa hii nyimbo nakumbuka nilikuwa niko nayo tu, nimeenda huu wimbo.
Huu wimbo.
Wimbo.
Huu wimbo.
Kuna neno tulikuwa tuna maskani yetu moja Kinondoni pale ndio ilikuwa linatumika ile neno.
Mm.
Watu, vipi wewe?
Ah, tupogo tu.
TUPOGO tu hapa.
Mhm.
Na mimi namsikilizia wewe, nipo hapa nipogo au sio? Kwa hiyo neno
Eh.
Amepoa yani.
akaniletea Mubenga ndo aliniletea ile neno.
Eh. Eh.
Kaniambia oya, kuna neno hili wanalitumia maskani, kwa huwezi kulitengenezea kitu.
Eh.
Sana kumbuka siku tumeenda kwa Water, alikuwa ametengeneza hii beat anapiga piga pale.
Mm. Mm.
Ndo mimi nikajikuta lile neno na freestyle sasa. Kwa hiyo
Eh.
Linakwenda sasa.
nikaanza tu na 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 na, lakini kwa sina maneno. Basi nikachukua ile demo nikaweka kwenye simu.
Mm.
Sasa wakati siku moja tulikuwa najiandaa kwa ajili ya show fulani, kwa hiyo nikamwita Msami,
Eh.
Msami Mabawa.
Sami baby.
Msami Mabawa, Msami Baby.
Eh.
Unajua yeye pia ni choreographer. Alikuwa
Eh.
Na.
ananitengenezea show. So wakati na play play nyimbo zile kwa ajili ya show, akaniambia bwana, hiyo nyimbo gani ulo play?
Eh.
Nikamwambia hii demo tu. Hii nyimbo mbona kali? Mimi naona kama nyimbo fresh. Nikamwambia kweli. Kwa hiyo nikaiwekea umakini sana, acha nikaimalizie.
Mm.
Sasa wakati ameniambia vile, mara bahati ndo akawa anakuja J Martin AY, akaniambia bwana J Martin anakuja, tuna rekodi naye mimi na Mwana FA ile nyimbo yao acheza bila kunja goti.
Mm.
Kwa hiyo wewe njoo tu studio pale.
Eh.
Nikamwambia sasa mmemwambia blaza?
We njoo.
Mbia wewe njoo tu.
Sio ukaunganisha pale ukaumbuka
Eh.
Ehe.
tena.
Basi nakumbuka tuko zetu studio, watu wengi kidogo pale tumekaa, kumbuka kina Salama Jabir.
Mm.
Kwenye nani J Martin akawa yuko booth anaingiza ile verse ya cheza bila kukunja goti.
Eh.
Kwa hiyo mimi nimekaa, J Martin wala hajui huyu nani.
Mhm.
Unasubiri utambulisho.
Nimechill zangu pale nasikilizia utambulisho bana, naona AY kaanza yo, anaambia J Martin bwana, oya dogo wetu huyu bwana nini na nini naye anaimba afu mkali kinoma.
Eh.
Hebu mbarikie hata verse basi. Nikaona J Martin kaniangalia na mimi nikamwangalia kwa ile sura kama
Kwa moyo kwa sura ya huruma.
kama bro usikatae.
Eti nisaidie bwana.
Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba Jay akasema play nyimbo hiyo, ana nyimbo gani hapa?
Hiyo beat.
Eh.
Basi nikuwa mimi nishafika kumbe studio jana yake, nikatengeneza, nikaichukua, nikahisi kwamba kwa uimbaji wa J Martin hii beat anaweza kuimba vizuri.
Eh. Eh.
Nipata hiyo hisia kwamba hii itamfaa zaidi.
Eh.
Na kwa sababu kitu cha haraka haraka kuanza kumwambia oh sijui producer tengeneza beat mpya, ingekuwa pale story nyingine, ningekosa na hiyo collab.
Mpya. Ungekosa hata na hiyo featuring yenyewe.
Ingekuwa hatupogo tena.
Maana basi baada ya pale huwezi amini bwana, nani ku play tu hiyo nyimbo
Eh.
Beat.
nakumbuka Makochari. Maana beat alitengeneza wote, lakini vocal tulifanya kwa Makochari.
Eh.
Wakati ameplay tu J Martin akatoka straight kwenye kiti akaingia kwenye booth.
Eh. Eh.
Lakini hakuniuliza nyimbo inamaanisha nini.
Eh.
Mimi nimeimba mbona bado niko naye,
Umeimba mapenzi
Umeingia
nimeimba mapenzi
yako tena.
mapenzini sasa.
na naelezea. J Martin akufika kwenye studio, mama bazina babazina wo.
Eh. Eh.
Umeona? Papa bazina babazina wo. Dimples J Martin, see I the sweet like tomato.
Eh.
Sasa mimi nasema, huyu J anaimba vitu gani?
Eh.
Robo robo raga raga re re re.
Eh. Ukaona leo shughuli leo.
Sasa kumwambia blaza hiyo topic sio, nashindwa. Mwisho wake nikaona babu wa Tanzania wanapokeaga tu.
Eh, wapogo na wenyewe.
Wao wenyewe hawana neno, watalipenda hilo hilo tu pogo.
Wapogo tu.
Eh.
Na pia imefanya vizuri.
Kwa hiyo kutokana na alivyoimba na kile pidgin yao ya Kinigeria, unakuwa unashindwa kugundua kwamba Kamaanisha nini?
Eh.
Lakini hapo ni topic mbili tofauti. Yeye hajaimba mapenzi, yeye kaji me
Kajisifia tu.
Katengenezea eh.
Dimpoz tomato, see I the sweet like tomato.
Eh.
When everywhere we go, still we enter. You be robo raga raga.
Yegere.
Sasa baadaye nikauliza kwani wewe kama, lakini nikahisi kama asema sisi tukifika sehemu watu wote wanabaki robo robo raga raga rere.
Shangwe tu.
Tukakutana na tomato humu ndani, basi mambo yalikuwa mazuri tu.
Ah, kiabubu. Jamani, tuko kwenye uhondo kama nilivyokuambia, leo tuko more fire.
Yeah.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Tuko vizuri, tumekunywa more fire leo.
Tuna energy ya kutosha.